Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wadaa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tulitoa kabla darsa kuhusiana na suala la kufunga na kunyanyua mikono ndani ya swala, na tulieleza kwamba sisi Ahlul Haqqi wal Istiqama al-Ibadhiyya haifai kwetu kunyanyua wala kufunga mikono ndani ya swala, wala hakuna khilafu katika hilo katika safu zetu za Ahlul Haqq wal Istiqama al-Ibadhiyya. Ya karne zote zilizopita, kizazi kwa kizazi, tokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii hakuna khilafu. Wanavyuoni wetu walianza kuandika kuanzia karne ya pili mpaka leo hii hawajatofautiana katika suala la haia ya sala, kwamba haifai kunyanyua mikono wala kuifunga ndani ya sala. Na wanavyuoni wetu wameeleza ijmaa, makubaliano ya wanavyuoni wetu katika hili. Sawa? Na ni sala zote, sio sala za faridha tu, sala zote, ni kama ni sala za faridha au sala za sunna au sala ya jeneza au sala ya Idi, sala zote haifai kabisa kunyanyua mikono wala kuifunga katika sala. Na inafahamika kwamba sisi Ahlul Haqq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunaishi na ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, na wengi wao katika wao wananyanyua mikono na kufunga katika swala, na sote ni Waislamu. Kwa maana hiyo wakaleta swala hili katika safu za Ahlul Haqq wal Istiqama al-Ibadhiyya, nyinyi hamufungi mikono wala hamunyanyui, muna dalili gani? Kwa kawaida sisi huwa waadilifu, huwa tunawatolea watu hoja na dalili kupitia maandiko ambayo wenyewe wanayakubali. Sawa. Kwa hivyo wanavyuoni wetu wakasema kwamba sisi hatunyanyui mikono wala hatufungi katika sala kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunyanyua mikono katika sala na ameamrisha kutulizana ndani ya sala. Kwa vitendo vya kunyanyua mikono hivyo vinakwenda kinyume na utulivu alioamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakatuliza, amekataza wapi na ameamrisha wapi? Tukawaambia hadithi mmepokea wenyewe kutokea kwa sahaba Jabiru ibn Samura radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kasema, mali arakum rafi'i aidikum fi salati kaannaha adhnabu khailin shumusin uskunu fi salati, vipi mimi nakuoneni munanyanyua mikono yenu ndani ya sala kama kwamba mikono hiyo ni mikia ya farasi wa kaidi, tulizaneni ndani ya sala. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kunyanyua mikono ndani ya sala na ameamrisha kutulizana ndani ya sala. Na sala inaanza kwa takbiratul ihrami na inamalizika kwa taslimu, kutoa salamu. Kwa maana hiyo kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu haifai kabisa kunyanyua mikono ndani ya sala. Na kuifunga kuna dhamini kuinyanyua. Kwa maana hiyo vile vile haifai kufunga mikono katika sala, sababu ukiifunga utakuwa umenyanyua, umekatazwa. Sawa.
Wakasema lakini sisi tumepokea hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono katika sala na akifunga mikono katika sala. Kwanza tupozirejea hizo hadithi zao, hakuna kwamba Mtume kasema yeye kwa kufundisha kwamba nyanyueni mikono na mfungeni, hakuna. Ni matendo yaliyoelezwa kwa kuonekana na hawa wapokezi wake, sio kwamba kafundisha. Sisi letu Mtume mwenyewe kafundisha, kakataza na kaamrisha, kakataza kunyanyua na kaamrisha kutulizana ndani ya sala. Wao hakuna. Sawa. Tukawaambia tukikadiria kwamba kweli haya yamethibiti kwamba yamefanyika, itakuwa haya yamekatazwa, kwa maana hiyo ni amalu mansukhun, ni tendo lililofutwa hukumu yake, haifai kulifanyia kazi. Sasa katika tuliyozungumza sisi tulisema juu ya yote hayo hakuna hadithi sahihi iliyothibiti ya kufunga mikono ndani ya sala. Na leo tunasema tena kwamba hakuna hadithi sahihi iliyothibiti iliyosalimika ya kuthibitisha kwamba kuna kufunga mikono ndani ya sala. Sasa tukaletewa juzi hivi karibuni klipu ya mmoja anadai kwamba hadithi ipo sahihi na akanihutubia mimi. Wewe umesema kwamba hii ni sunna Bani Umayya, umepata wapi? Na umesema kwamba hakuna hadithi sahihi katika swala hili, umepata wapi? Sasa nikaona leo hii nizungumzie hili swala vile vile, na akaleta yeye hadithi ya Wail ibn Hujur radhiyallahu anhu. Nikaona nizungumzie hili swala kidogo, tuzungumze, tulione na tulinakish. Kwanza swala ya Bani Umayya, kitabu kiko mbele yetu hapa tunakiona, Tarikhu Abi Zur'at ad-Dimashqi, mmoja katika maimamu wao kubwa huyu, katika waheshimiwa maimamu wakubwa wa safu za Ahli Sunna wal Jamaa. Sawa, al-Imamu al-Hafidh Abdurrahman ibn Amr ibn Abdullah ibn Safwana Nasari, maarufu Abu Zur'a Dimashqi. Huyu mwanachuoni ni mwanachuoni wa karne ya 3 Hijiria, kafariki mwaka 281 Hijiria. Leo hii sisi tuko mwaka 1447 Hijiria. Sawa. Katika kitabu chake hichi riwaya nambari 1785 anasema wahadathani Abdurrahmani, na mimi hadithi ya mimi Abdurrahmani ibn Ibrahim an Abdullah ibn Yahya al-Maafiri, na mimi hadithi ya mimi Abdurrahman ibn Ibrahim kutoka kwa Abdullah ibn Yahya al-Maafiri an Haywa, kutoka kwa Haywa, an Bakar ibn Amr, kutoka kwa Bakar ibn Amr. Taban hawa husika wa sanadi hawa wote hawa wamo katika Sahih al-Bukhari katika sanadi zake. Sawa. Annahu, ya kwamba yeye lam yara Aba Umama, hajawahipo kumwona Aba Umama, yani ibn Sahal, Abu Umama ibn Sahal, mmoja katika masahaba wadogo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Wadi'an ihda yadaihi, akiweka mmoja wa mikono yake miwili ala al-ukhra, juu ya mwingine, kat, hata mara moja. Wala ahadan min ahli al-Madina, wala yoyote katika watu wa Madina hajawahipo kumwona yoyote. Yani huyu atabi'i huyu aliingia katika mji wa Madina hajakutia yoyote akifunga mikono katika sala. Sawa. Hata kadima Sham, mpaka alipokwenda Sham kwa wazee Bani Umayya huko mji wao mkuu.
Fara al-Auza'iya wa nasan yadhaunahu, huko Sham ndo akamwona al-Auza'i na watu wanafanya kitendo hicho, wanaiweka mikono kwa kuifunga ndani ya sala. Sawa, hii riwaya yao wenyewe, si riwaya yetu. Sawa. Sasa tunakuja kwenye kitabu hichi hapa, kwa sababu ili swala lina khilafu refu katika madhehebu za Kisunni. Wao wenyewe wametofautiana. Wametofautiana, je, inafaa kunyanyua mikono au haifai? Wametofautiana. Sawa, Imam Malik katika moja ya riwaya zake haifai kunyanyua mikono katika sala kabisa, na aliona kwamba ni dhaifu. Imam Malik mwenyewe, Malik ibn Anas. Haya, tukishakuja kwenye kunyanyua, wametofautiana mara ngapi nyanyuliwe? Wametofautiana. Jamhuri ya madhehebu Maliki ni mara moja tu, wakati takbiratul ihram peke yake, na madhehebu ya Hanafi vile vile ni mara moja, sawa, wakati wa kuhirimia peke yake. Tofauti refu mara ngapi? Inafikia mtu mpaka kufikia ananyanyua mikono katika sala mara zaidi ya mara 20 ikiwa sala raka 4, na kwa kazi yake kunyanyua mikono katika sala tu. Mpaka wengine wamepokea hadithi kwamba masahaba walikuwa wakiinua mikono kama vipepeo. Sawa, eh? Mambo makubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo wana tofauti refu. Kwa maana hiyo sisi anapotujia watu hawa tunawarejesha kwa wanavyuoni wao wenyewe, kwa sababu tofauti zao hizi zimepelekea kila madhehebu kurudi madhehebu nyingine, kuonyesha udhaifu wa hadithi za upande mwingine. Matokeo kwamba zote hadithi zinabainika udhaifu wake. Sawa? Allah mtukufu katuambia kwenye kitabu chake, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira, na lau kwamba ni jambo linalotoka kwa asiye kwa Allah mtukufu ngalikutia ndani yake tofauti nyingi sana. Na katika suala hili kwa ndugu zangu kuna tofauti nyingi sana, nyingi sana. Sawa. Hasa hapa namletea mwanachuoni huyu al-Imamu al-Arifu billahi Muhammadul Khadhar Shinqiti. Huyu kitabu chake hapa Ibramu Naqdhi lima qila min arjihiyati al-qabdhi. Hii anwani tukifanyia tukileo Kiswahili maana yake ni toleo la kutengua yaliyosemwa kwamba kufunga mikono ndio kwenye nguvu zaidi. Sawa, cha imamu huyu al-Arifu billahi Muhammadul Khadhar Shinqiti. Sawa. Tukaenda kwenye kitabu chake hichi katika bahthi ya kwanza, fi adillati alqailina bilqabdhi wa bayani ma fiha min at-ta'n wal-i'tiradhi. Sawa, anasema waqad qala almuntasiruna lilqabdhi, na kwa hakika wamesema wale wanaopigania kauli ya kwamba watu wafunge mikono katika sala, innahu, ya kwamba rawahu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, wamepokea kitendo hicho kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, nahwa 18 sahabiyan, karibu ya masahaba 18. Yani wanadai kwamba masahaba 18 wamepokea suala la kufunga mikono katika sala. Anasema shekhe, wala ajaba, si jambo la kushangaa hilo, fi intisarihim limadhahibihim, kupigania kushinda madhehebu zao hao si ajabu. Fala kulli alimin, kwani inamlazimikia kila mwanachuoni alintisaru limadhhabihi, kupigania madhehebu yake, bima bayyana Allahu lahu, kwa yale ambayo aliyombainishia Allah mtukufu yeye, annahu huwa alhaqu, ya kwamba hiyo ndiyo haki. Sawa, kwa maana si ajabu hilo. Anasema waha ana, basi hivi sasa mimi antasiru limadhhabi, napigania vizuri madhehebu yangu, Bima adhhara Allahu li, kwa yale alionidhihirishia Allah mtukufu mimi, annahu alhaqu alwadhih, kwamba hiyo ndio haki ya wazi kabisa. Fa aqulu, nasema, ma dhakaruhu, walioyaeleza wao, walioyataja wao, minal ahadithi, ya hizo hadithi wanazodai wao za masahaba 18, laisa fihi, hakuna ndani yake, hadithun, hadithi yoyote, sahihun, iliyokuwa sahihi, salimun, iliyosalimika, minat-ta'ani, na kutiwa dosari, kama satara, kama utakavyoona. Sikiliza, huyu ni imamu wa Kisunni, si Muibadhi. Anasema hizo hadithi zao zote ambazo wanadai kwamba masahaba 18 wanaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mikono katika sala, anasema hakuna hadithi yoyote katika hizo iliyokuwa ni sahihi iliyosalimika na madosari kama tutakavyoona. Anasema shekhe, wa abda'u bima rawahu sheikhani, na mimi naanza hapa kwa yale yaliyopokewa na mashekhe wawili. Akisema mashekhe wawili hapa anakusudia al-Bukhari na Muslim. Sawa? Ina maana shekhe hapa atakadhofisha hadithi za Bukhari na Muslim. Sawa? Wa huwa hadithani, nazo ni hadithi mbili tu. Asema katika Bukhari na Muslim kuna hadithi mbili tu katika suala la kufunga mikono katika sala. Si kunyanyua, kufunga mikono katika sala. Rawa kullu wahidin minhuma, kila mmoja katika hawa wawili kapokea hadithan, hadithi moja, ghaira hadithi al-akhar, isiyokuwa hadithi ya mwingine. Yani hadithi aliyopokea Imam Muslim hakuipokea al-Bukhari kwenye sahihi yake, na hadithi aliyopokea al-Bukhari katika sahihi yake hakuipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Sawa? Upo? Kwa nini nasema? Asema walam yarwi wahidin minhuma hadith al-akhar, na hakuna yote katika wao aliyepokea hadithi ya mwingine. Maa ma huwa maalumun, pamoja na yale yanayojulikana vizuri, inda alulamai, kwa wanavyuoni, min i'tinaihima bikathrati riwayati sahiha, kwa juhudi zao kubwa za kufuatilia riwaya zilizokuwa sahihi. Maimamu wote wawili hao walikuwa na juhudi kubwa sana ya kufuatilia riwaya zilizokuwa sahihi. Watabahurihima fi dhalika, na kuzamia kwao katika hayo. Wama hadha, na halikuwa hilo illa, isipokuwa likauni kulli wahidin, ni kwamba kila mmoja katika wao Bukhari na Muslim, minhuma, katika wawili, ittala ala illati hadithi al-akhar, ameona dosari lililopo katika hadithi ya mwingine. Yani Imam Muslim ameona dosari lililopo katika hadithi ya Bukhari, hakuiweka kwenye sahihi yake, na Bukhari na yeye pia ameona dosari ya hadithi iliyomo katika sahihi Muslim, hakuiweka katika sahihi yake. Sawa. Lakini al-Bukhari, lakini huyu al-Bukhari ittala ala illati hadithihi, yeye ameona dosari la hadithi yake ambayo mwenyewe kaiweka kwenye hadithi kwenye sahihi yake, alladhi akhraja aidan, ambayo ameitoa yeye, kama yaati, kama itakavyokuja idahuhu, mabainisho yake insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitaka. Amma Muslimun, amma Muslim falam yadhkur illata hadithi, yeye hakutaja illa hadithi yake. Wala adri, wala sijui mimi, hal ittala alaiha, je yeye amejua hiyo illa ya hadithi yake, waghtafaraha, na akaisamehe, akaona atoe tu hadithi yake, likaunihi, kwa sababu ye lam yajid fil babi, hakupata katika mlango huo hadithan, hadithi asaha indahu minhu, ilikuwa sahihi zaidi kwa yeye zaidi kuliko hiyo, au lam yattali alaiha, au hakujua illa yake, sijui. Sawa. Maneno yani maneno ya al-Imam nani Shanqiti kwenye kitabu chake hichi Ibramu Naqd lima qila min arjihiyati al-qabd.
Si maneno yangu mimi, nanakili watu wasikilize na waone. Sawa? Anasema waha ana abdau bilkalami. Sasa hivi mimi naanza na maneno sasa. Ala alladhi akhrajahu Muslim, kuhusiana ile hadithi aliyopokea Imam Muslim, likaunihi, kwa sababu ya kuwa hadithi hiyo aqal min alkalami ala hadithi al-Bukhari, ina maneno machache zaidi kuliko hadithi iliyopo katika Sahih al-Bukhari. Fa aqulu, nasema hivi, hadithu Muslimin, hadithi ya Muslim hii, akhrajahu an Wail ibn Hujur, ameitoa yeye kutoka kwa sahaba huyu Wail ibn Hujur. Wa lafdhuhu, na lafdhi yake ni hii, hadathani Zuhair ibn Harb, amenihadithia mimi Zuhair ibn Harb, hadathana Affanu, amenihadithia Affanu, hadathana Hammamu, amenihadithia mimi Hammamu, hadathana Muhammad ibn Juhada, amenihadithia mimi Muhammad ibn Juhada, hadathani Abduljabbari, amenihadithia Abduljabbari ibn Wail ibn Wail, an Alqama ibn Wail, kutoka kwa Alqama ibn Wail, wa maula lahum, na mwachwa huru wao, annahuma, ya kwamba hawa wawili Alqama ibn Wail na mwachwa huru wao, hadathahu, amemhadithia yeye Abduljabbari ibn Wail, sawa, an abihi, kutoka babake Wail ibn Hujur, kutoka Wail ibn Hujur, annahu, ya kwamba yeye raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimwona mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, rafa yadaihi, amenyanyua mikono yake, hina dakhala fi salati, wakati anaingia katika sala, kabbara, akatoa takbira, wasaffahuma hiyala udhunaihi, na akaiweka sawa sawa na usawa wa masikio yake. Thumma altahafa bithawbihi, kisha akajigubika kwa nguo yake. Thumma wadaa yadahu alyumna ala alyusra, kisha akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Falamma arada an yarkaa, basi alipotaka kurukuu, akhraja yadaihi, akaitoa mikono yake, minathaubi, kutoka katika nguo. Thumma rafa'ahuma, kisha akainyanyua. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira, farakaa, akarukuu. Falamma qala samia Allahu liman hamida, basi aliposema samia Allahu liman hamida, rafaa yadaihi, akainyanyua tena mikono yake miwili. Falamma sajada, na aliposujudu, sajada baina kaffaihi, akasujudu baina ya viganja vyake viwili. Intaha, imemalizia pale riwaya bilafdhi, kwa lafdhi yake. Anasema shekhe sasa, wa hadha alhadithu, na hadithi hii ma'lulun, imetiwa dosari. Hadithi hii ina dosari, imetiwa dosari hii, imetiwa illa, magonjwa. Min thalathati aujuhin, kwa wajhi tatu, ina magonjwa matatu hii hadithi. Ithnani min jihati sanadi, magonjwa mawili kwa kupitia hii sanadi yake. Sanadi yake hii ina magonjwa mawili, sawa. Wa wahidun, na gonjwa moja, min jihati almatni, ipo katika matini yake, maelezo yake. Magonjwa mawili ya kuidhofisha hadithi hii ni kupitia sanadi yake, gonjwa moja kupitia maelezo yake. Fal awwalu, gonjwa la kwanza, min alhasilaini, kwa yale yaliyopatikana, min jihati alisnadi, katika kupitia sanadi yake, huwa alinqita, kwamba sanadi hii imekatika, haijaunganyika. Hii sanadi imekatika, haijaunganyika mpaka kwa Wail ibn Hujur. Tazama ilivyojizonga, Sikiliza hii hadithi kaielezea Abduljabbari hii sio Alqama, Abduljabbari. Hii hadithi Abduljabbari ibn Wail kaielezea kutoka baba yake aitwa Wail ibn Hujur. Kaipata wapi? Kwa madai yake katika hii sanadi hii. Abduljabbari ibn Wail yeye kaipata kutoka kwa kaka yake aitwa Alqama ibn Wail na mwacha huru wao. Huyu Alqama ibn Wail na mwacha huru wao ndio waliomuhadithia Abduljabbari ibn Wail kutoka babake Wail ibn Hujur ya kwamba amemuona Mtume. Sawa, haya imefahamika, eh? Ndio anasema kwamba hii sanadi imekatika hii. Tuendelee, eh? Imekatika vipi? Anasema waidahu dhalika, na kulibainisha hilo, Huwa anna hadha alhadith, ya kwamba hadithi hii rawahu Abduljabbari ibn Wail, amepokea Abduljabbari ibn Wail an akhihi, kutoka kwa kaka yake Alqamata, kaka yake anaitwa Alqama, wa maula lahum, na mwachwa huru wao. Walmu'tabar, na mwenye kuzingatiwa hapa, na chenye kuzingatiwa hapa riwaya tu Alqama, ni riwaya Alqama. Hapa tunamzingatia Alqama tu. Kwa nini? Wa amma almaula, ama huyu mwachwa huru wao huyu, fahuwa majhulun, ni majhul, hajulikani aslan. Kaweka pembeni huyo maulan lahum, hajulikani, weka pembeni, hata jina lake halijatajwa. Sawa, la ibrata lahu, alizingatiwi kabisa. Anasema wa Alqama ibn Wail, na huyu Alqama ibn Wail huyu alimuhadithia ndugu yake Abduljabbari ibn Wail huyu. Qala an-Nawawi, amesema an-Nawawi. Jamani, an-Nawawi ni mmoja katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Shafi'i, alioandika Riyadhus Salihin, na madhehebu yake yeye ni kufunga mikono katika sala. Amesema nini Nawawi fi Tahdhib al-Asma, katika Tahdhib al-Asma amesema hivi, qala Yahya ibn Ma'in, amesema Yahya ibn Ma'in, riwayatu Alqama ibn Wail, riwaya ya Alqama ibn Wail wa akhihi, na kaka yake Abduljabbari, na ndugu yake Abduljabbari, an abihima, kutoka kwa baba yao. Riwaya yote ikija kahadithi ya Abduljabbari kutoka kwa babake au Alqama kutoka kwa babake, mursala, ni riwaya mursala hiyo. Kwa nini? Lam yudrikahu, hawajamuwahi baba yao, hawajamuwahi baba yao, ndio sababu hiyo, hawajamuwahi baba yao. Wakadha qala fi tahdhibi tahdhibi, namna hivi hivi ndivyo alivyosema katika tahdhibi tahdhibi, katika tahdhibi al-asma'i kasema hivi, na katika tahdhibi tahdhibi pia kasema hivi hivi. Waqad sarraha Abu Daud, na Abu Daud ameweka wazi kabisa fi sunanihi, katika sunna yake, bi anna Abdul Jabbari, ya kwamba Abduljabbari lam yudrik abahu, hakumwahi babake. Wa nasuhu fi babi raf'i al-yadaini, na maelezo yake katika mlango wa kunyanyua mikono miwili. Hadathani Muhammad ibn Juhada, amenihadithia mimi Muhammad ibn Juhada. Hadathani Abduljabbari, amenihadithia mimi Abduljabbari ibn Wail ibn Hujur, ibn Wail ibn Hujur. Qala, amesema kuntu ghulaman, nilikuwa ni mtoto kijana, la aqilu salata abi, sijui sala babangu. Asema hajui sala babake, hakumwahi. Angalikuwa kamwahi angalijua sala babake. Sawa? La aqilu salata abi, sijui sala babangu. Sawa. Thumma haddatha anhu Abu Daud, kisha akahadithia kutoka kwake Abu Daud, baada dhalika, baada hapo, an abihi, kutoka babake, kama yati qariban, kama itakavyokuja baadaye kidogo. Qultu, nikasema, qad qala al-Maziri, amesema al-Maziri fi sharhi Muslim, katika sharhi ya Muslim, inna musliman, hakika huyu Muslim, rawa fi sahihi, amepokea katika sahihi yake 14 haditha munqati'a, hadithi 14 zilizokatika sanadi zake. Falaalla hadha alhaditha minha, huenda hadithi hii ikawa miongoni mwa hizo 14. Hii hadithi ya Abduljabbari alipokea kutoka kwake Alqama na mwacha huru wao, kutoka baba yake. Sawa? Kama alimhadithia kutoka baba yake. Sawa? Fama qila bihi fihi, basi yale aliyosema kuhusiana na hadithi hiyo, min al-inqita'i, ya kukatika kwake, aqallu ahwalihi, hali yake ya chini kabisa, yani hali ya chini kabisa, nafyu sihhati anhu, ni kuiondolea usahihi hadithi hii kama si sahihi. Taban hii ndio hadithi inayotegemewa zaidi, ndio hadithi sahihi zaidi hii. Nayo hali yake ni hii. Wanavyuoni wao wenyewe wanakuambia ni dhaifu, inaondolewa usahihi, si sahihi. Hii wajihi ya kwanza. Anasema wajhi wa pili katika hadithi, katika sanadi yake, al-ittirabu, ina migongano. Ile sanadi yake ina migongano. Alwaqi'u fi sanadihi, migongano iliyopatikana katika sanadi yake.
Wadhalika, na hayo, anna alhaditha, kwamba hadithi hii inda Muslimin, kwa Muslim, rawahu Abduljabbari an akhihi Alqama wa mawla lahum an abihi, amepokea Abduljabbari kutoka kwa kaka yake Alqama au ndugu yake Alqama na mwacha huru wao kutoka kwa baba yake, kama raaita, kama ulivyoona. Warawahu Abu Daud, na Abu Daud amepokea hadithi hii hivi hivi fi babi raf'il yadaini, katika mlango wa kunyanyua mikono miwili, an Abduljabbari ibn Wail, kutoka Abduljabbari ibn Wail qala, amesema hivi: kuntu ghulaman la aqilu salata abi, nilikuwa mimi ni kijana wala sijui sala ya baba yangu. Fahaddathani Wail ibn Alqama, basi akanihadithia mimi Wail ibn Alqama an abi, kutoka babangu Wail ibn Hujur, Wail ibn Hujur qala, kasema sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila akhir, mpaka mwisho hadithi. Nimesali pamoja na Mtume sallam mpaka mwisho hadithi. Umeona? Nafikiri umeona katika Sahihi Muslim aliyemuhadithia Abduljabbari ni Alqama ibn Wail. Katika Sunani Abi Daudi aliyemuhadithia Abduljabbari ni Wail ibn Alqama, mtoto wa Alqama ibn Wail. Sasa nani aliyemuhadithia? Kahadithiwa na Alqama au kahadithiwa na mtoto wa Alqama Wail ibn Alqama? Riwaya sanadi ina itirabu. Sawa? Kazi ona, fahadathani Wail ibn Alqama. Wail bin Alqama hapa aelezea kutoka kwa babu yake, amwelezea Abduljabbari ami yake ya babu yake ya baba Abduljabbari mzee Wail ibn Hujur radhiyallahu anhu. Sawa. Wa hadha mukhalifun, na hii iko kinyume lima marra an Muslimin, kwa yaliyopita kutoka kwa Imam Muslim kwenye sahihi yake. Wa Wail ibn Alqama, na Wail ibn Alqama huyu qala adh-Dhahabi fi al-Mizani, Adh-Dhahabi amemwelezea katika Mizani, la yu'rafu, hajulikani aslan. Thumma rawahu ba'da dhalika an Abd Jabbari an abihi, kisha kaipokea baada ya hapo kutoka kwa Abduljabbari kutoka kwa babake, annahu, ya kwamba absara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi ma'a takbira. Si kazi hiyo, ndio hii. Sawa, hadithi dhaifu, sanadi yake imekatika, sanadi yake ina migongano, halafu hujategemea kwenye ibada yako wewe, si hatari jamani? Unaacha katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri yake, unadanganyika kwa hadithi hali yake ni hii. Ikikubainikia haya ukayajua vizuri, shauri yako, ni hatari. Ilikuwa huyajui masuala mengine kwa sababu hoja haijasimama juu yako. Haya mimma yasau jahluhu, ni katika mambo ambayo ujinga wake unawasaa. Sawa. Na ndiyo faida ya haya mazungumzo, kwamba tunaelezana. Yeye anajaribu mimi kuniwekea hoja ili kuvunja ujinga wangu kwa anavyoitakidi yeye, na mimi vile vile namwekea yeye hoja ili kuondosha ujinga wake kwa ninavyoitakidi mimi katika masala haya. Sawa. Ana fanzur hadha, basi angalia hili, maa ma marra qariban, pamoja na yaliyopita hapo punde kidogo, min qauli Abduljabbari, katika kauli ya Abduljabbari, kuntu ghulama, nilikuwa ni kijana, la aqilu salata abi, sijui kabisa sala babangu. Wa huna, na hapa, hadatha an abihi, ana hadithi kutoka babake. Abduljabbari huyu kahadithia kutoka babake moja kwa moja, sawa, biduni wasita, bila wasita, ipo katika Abi Daudi. Sawa. Thumma rawahu ba'da dhalika an Abduljabbari, kisha akaipokea baada ya hapo an Abduljabbari qala, akasema hadathani ahlu baiti an abi, wamenihadithia watu wa nyumbani kwangu kutoka babangu, annahu hadathahum, ya kwamba yeye kawahadithia. Thumma rawahu ba'da dhalika, kisha akaipokea an Asim ibn Kulayb, an Asim ibn Kulayb. Hii riwaya Asim ibn Kulayb hii kaisahihisha Albani Katika Sahihi Muslim. Sawa, hii Sahihi Abi Daud, afwan. Sawa. An Asim ibn Kulayb an abihi, kutoka babake, an Wail ibn Hujr. Kipokea tena kwa Asim, an Asim Kulayb an abihi an Wail ibn Hujr qala qultu la anzuranna ila salati Rasulillah sallam kayfa yusalli ila akhir. Asa wa Asim ibn Kulayb, na Asim ibn Kulayb hadha huyu kana murjian, alikuwa ni murjian, wathaqahu ibn Ma'in, Ma'in amemkubali. Waqala Ibn Madini, na amesema Ibn Madini la yuhtaju biman farada bihi, kwa aliyopokeka nayo peke yake si hoja. Sawa. Asema hadha ma fihi min al-ittirabi, haya ndio aliyomo ndani ya riwaya hii ya migongano, huwa ittirabun shadidun, tena ni migongano mizito, migongano mizito, mujibun lidhafi, analazimisha kwamba hadithi hii iwe ni dhaifu, tena udhaifu shadidi, udhaifu mzito kabisa. Kama huwa masturun, kama yalivyoandikwa fi kutubi usuli alhadithi, katika vitabu vya usuli alhadithi. Sawa. Nafikiri natosheleza hapa ndugu zangu Waislamu, mpaka mara nyingine tutakuja kuendelea katika sehemu ya pili ya kuelezea hadithi hii, Allah mtukufu akitupa taufiki katika upande wa matni. Hadha bila tawfiqi, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Haki Kwa Dalili. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.